Pasipo na huyo Mungu hatuwezi. Katika kila hali tumtumainie Mungu, tumfuate Mungu, tumsumbue huyo Mungu na maneno, tumsumbue na kilio chetu, ili ndio sasa tutavuka salama. Na hata kwa hiyo mafundisho pia nilikuwa nimeona kana kwamba kumbe kupitia hiyo majaribu ambayo Mungu alikuwa anapitisha nao watu, hapo ndio sasa tena kuna ujuzi tele ambayo walikuwa wanatengenezwa katika hiyo njia. Nasema hivyo sababu kanisa saa hii tuko na mambo mengi, haswa hata saa hii sasa, kama wewe mtu mwenye unakaa tu, inafaa uombee wa viongozi hawa zaidi na ujiombee hata wewe. Saa zingine kuna hata nikikaa chini hivi naangalianga, nasema kuna hata unaona hata mchungaji saa zingine hawezi hata kulala. Au viongozi inatakikana muweke kwa maombi zaidi, sababu kupitia hii majaribu hapo ndio sasa ukomavu inatokea hapo. Na njia yote ambayo unaweza kusimama nayo ni kwa maombi, ili Mungu peke yake ndio atupee uelekezo ambayo ni mzuri. Kwa hivyo nitaongea kuhusu kumtumainia Bwana na kutegemea huyo Mungu, na alafu ukuwe na imani katika safari ambayo tunayo mbele zetu. Kabla sijaingia kwa story, kwa Biblia, kuna story ambayo nilikuwa nafananisha nayo hii safari yetu. Ukisoma the book of Second Kings chapter number 6 verse 24, na ukienda kwa hapo pale 26 unapata majaribu kana kwamba wana wa Israeli Mungu alikuwa na wajaribu na njia yoyote. Ilifika kiwango cha njaa iliingia mpaka pale katika hiyo nchi. Njaa yenye sasa inafika mama wanaagana na mwenzake ili wachinje, mtu anatoa mtoto wake, wanamchinja mtoto wake, wanaboil, wanakula. Na nikasema, nikakaa chini nikasema, kama hii jambo ilikuwa inatendeka na ilikuwa inatendekea hawa, hii nyumba ambayo alikuwa wamechaguliwa na Mungu, watu ambayo Mungu anasema ni wake, watu ambayo Mungu alikuwa amewatoa huko, na jambo kama hii ilikuwa inaingia mpaka ndani ya nini, ya nyumba ya hii kabila ya Israeli. Biblia inasema wakati Mungu anataka kutenda jambo, lazima alete majaribio. Na jaribio yoyote ambayo unayepita, hata saa hii tunaona tuko na mpango mingi, unastukia kifo ingine pia inaingia ndani, mambo inaingia hapa hivi vitu. Tusimame tu imara, sababu hapo ndio sasa inajulikana kwamba tuko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio inajulikana kuna Mungu ambayo mnaomba, na hapo ndio sasa Mungu mikono yake ile inasemekana mikono yake ni mrefu itaonekana hapo katika hii safari ambayo tunayo mbele yetu. Biblia inasema wakati kama hiyo ilifika mpaka the king mwenyewe Mambo ikamfikia. Biblia inasema wakati hawa mama bado walikuwa wanataka kupeleka stori yao kwa king, king yenyewe alijitenga akasema, mimi sasa mimi ni nani kama Mungu wenu hawezi kuwasaidia? Ile kitu ambayo tulikuwa tunataka kusema, wapendwa, tutegemee Mungu, tutembee na huyu Mungu na tujue kwa chochote ambayo hata tuko sisi tuko kidogo hivi, na Mungu anaweza kutufanyia mambo makuu. Tena tukiwa tunamtegemea yeye, anaweza kutengeneza hata vitu ambayo watu hawaoni kama ni ya ukweli. Hapo ni story hiyo nilikuwa napitia tu nikitia Wakristo wenzetu, sababu hata kwa maombi hii wiki yote nilikuwa nimeshafikiria, nimeshahuzunika sana ndani ya moyo wangu, nikisema outside wengine wanaona nyinyi mnaenda vizuri, lakini ndani ya moyo wenu hata saa zingine najua ukikaa kwa kiti hivi hata usingizi inaweza kufanya nini, kukuchukua tu hivyo. Twende kwa hiyo Biblia tu, Second Kings chapter number 7 verse 3. Tuone tukiwa tunamtumainia Mungu, Mungu anaweza kufanya. Naenda kuongea kuhusu hii story ya wale wakoma ambayo walikuwa Samaria. Biblia inasema hivi: basi kulikuweko na watu wanne wenye ukoma katika ingilio ya lango la mji wa Samaria. Biblia inatuambia hapo kulikuwa na wakoma, wale wakoma. Ukoma ni ile ugonjwa ambayo wakati hiyo hata kama wewe ni mkuhani ukipatikana na hiyo ukoma unaondolewa tu nje, hata kama wewe ni chief, hata kama wewe ni kiongozi aina gani, unatolewa nje ya boma. Na wakati kama hii kulikuwa na wale ambayo walikuwa wamepatikana na hii ugonjwa. Biblia inasema sheria ambayo ilikuwa imewekwa, walikuwa wanaondolewa nje ya boma, mahali sasa hata mtu hawezi karibiana nao, hata kupelekea chakula ni kama watu wenye walikuwa wanarushiwa tu chakula hivi, sababu ni watu ambayo walikuwa wametengwa, watu ambayo hakuna mtu hata wenzao wenye walikuwa naishi nayo hawezi karibia karibu. Inamaanisha hata hakuna wenye walikuwa naenda hata kuwasalimia. Na kupitia ile njaa ambayo nilikuwa nimesema, ambayo ilikuwa imefikia wana wa Israeli, kama mama anaweza toa mtoto wake achinje ile wakule, wakiwa wanaagana na mwenzake ya kwamba wacha siku ya leo tukule hii yangu, kesho tutachinja hiyo yako. Kiwango ambayo hata Kenya njaa iko, lakini hatujawahi kufikia hapo kama hiyo. Na wakati kama hiyo, kumbuka, ndio wakati saa zingine Wakristo wengi huwa wanatoka katika hali ya imani. Mnaona hii majaribu inaingia na tena ingine inaingia, na katika hali hiyo unaona hata kana hakuna Mungu kumbe. But wakati ngumu yeyote ambayo inaweza kuwa kwa maisha yako, Mungu anakutengenezea, anatengeneza Kupitia hiyo Bwana atatengeneza ushuhuda hata kwa hii mwaka. Ni mwaka ambayo ni ngumu, kila mtu analia. Njia yoyote inaonekana kama hakuna breakthrough. Naye hata sisi yenyewe unaona mambo, hali imekuwa ngumu, but kupitia kwa wale wameamini kwa huyo Kristo na Mungu ambayo wanamtumikia tumainia, hakika njia itapatikana. Biblia inasema hawa wakoma walikuwa wamewekwa nje. Haijalishi Mungu anaweza kuokoa hata kanisa lake kwa njia gani. Kitu chenye mimi nataka kuambia Wakristo ni ya kwamba hali yeyote Mungu anaweza kufanya miujiza kwa njia ya binadamu hawezi kuelewa na binadamu hawezi kujua, na mtu ya kawaida hawezi kuimagine ati hii ndiyo njia Mungu ataenda kukuokoa nayo watu wake. Ila tu sisi kama Wakristo inafaa tubaki tukiwa tunaomba tu Mungu. Hawa wakoma walikuwa wametengwa, walikuwa nje ya boma, na wakati imefika sasa, mama anachinja mtoto wake, mwingine pia anachinja. Kama hii cases ya watu wawili ndio ilijulikana siku hiyo. Na je, si kuna wengine pia walikuwa wanafanya kisiri ili hata haikumfikia hata the king. Inamaanisha kilio ilikuwa imejaa pale, magonjwa ilikuwa imejaa pale, njaa ilikuwa imezidi. Na wakati kama hiyo Mungu anataka kufanya jambo. Kumbuka, mtu mwenye shetani anatakanga kumguza kwanza ni yule mwenye anasimama kwa mbele ya Mungu wakati kila wote, ambapo nyinyi watumishi wa Mungu lazima uchunge sana na lazima uombe Mungu, sababu wakati kama hiyo mama alikuwa amepeleka kesi kwa mfalme. Mfalme aliangalia wapi? Aliangalia hekalu kwanza, akasema kama Mungu wako, kama siku ya leo nitawacha kichwa ya nani? Hakuangalia mtu yeyote, ila saa yeyote ambayo hata mtu yeyote, hata washirika, hata nini, hata nini, mwenye ako na mzigo. Ndio maana nilikuwa nasema au watumishi wa Mungu inafaa waombewe zaidi, watu wenye wanamtumikia Mungu. Mfalme akasema kama siku ya leo lazima hiyo shingo ya nani itafanywa nini? Na wakati kama hiyo ndio sasa uamuzi wa yule mfalme ni shingo ya Prophet Elisha iende, lakini kwa Mungu, Mungu yeye anataka kuonyesha utukufu wake kupitia hii mambo. Hiyo ndio maana nakutia nguvu katika hii hali ambayo tunayo, wapendwa, tuombe zaidi na tujiwekelee mbele za Mungu, na hawa aswa hawa watumishi ambayo Mungu amesimamisha mbele yenu, tusimame nayo kwa maombi, tujue ya kwamba sio wakati wa kunyamaza tu na sio wakati wa kukaa tu. Hii hali kugumu hii na mambo hii inatokea na mambo hii inatokea. Hata kuna siku tunaombea hapa, tunataka kukemea mambo ya hii vifo, tunataka kufanya nini? Inatakikana wewe ndio uchukua nafasi yako na usimame kwa pengo. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa pengo, enda mbele za Mungu. Hebu kumbuka wakati kama saa hii, kugumu kama saa hii, ndio hata Wakristo wanasanga mambo ya kufunga na maombi. Jaribu kufikiria hata ndani yako.
Jihoji yeye mwenyewe ndani yake, na hii mambo hali ngumu ambayo inakumba kanisa, inapiga the body of Christ. Je, umeshachukua nafasi wako kama mtumishi wa Mungu? Ukila ukisimama tu hata kwa maombi, wacha kwa shida yako, wacha kwa mambo ambayo unataka ikufanyikie. Ukiwa unaona kanisa inapigwa, ukiwa unaona hali ambayo watu wanatumia, umeshachukua nafasi yako hata kwa nafasi yako ya kuomba tu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ni Mungu wa miujiza. Mungu anaweza kutengeneza njia mahali binadamu hawezi kufikiria, mahali binadamu tumaini lake sasa limekufa kabisa, sababu binadamu wanafikiria maybe saa zingine wafalme ndio wanaweza kuwasaidia, lakini Mungu alikuwa anataka kuonyesha hao Wanaisraeli ya kwamba yeye ndiyo Mungu, hakuna mtu yeyote anaweza kuwaokoa. Hapo ndio sasa akaenda akapeleka ujumbe kwa hao wakoma wawili wanne. Hao wakoma wakaanza kusemezana kivyao, wakaanza kusema hii hali yetu imekuwa hatari. Wakoma ni wale hata watu hata kukimbia hawezi kukimbia. Nataka ujue kuna wengine wanasikia tu ukoma ni kitu gani. Wakoma ni wale wanatembeanga hivi, unaona hii mguu hakuna, hii nini hakuna, wanatembea hivi. Hata mtu mwenye hawezi hana balance, anatembea hivi. Na Mungu ameenda kwa hawa. Mungu amewacha mtu mwenye ako mzima. Mungu amewacha mwenye ako na mali. Mungu amewacha mwenye ako na hekima na kila kitu. Mungu ameenda kwa mkoma. Anataka kukomboa nchi hiyo yote. Anataka kufanya nini? Kukomboa Israeli mzima. King, mfalme amejiteta akasema, kama Mungu wenu hawezi kuwasaidia, mimi naweza. Sasa Mungu ameenda kwa wakoma. Hii jambo, kuna siku nilikuwa naongea na Wakikuyu wengine karibu 2 weeks ago, na ilikuja tena kwa akili yangu ya kwamba Mungu sio binadamu. Na wakati kama hii wa Kristo tumesahau tu mahali usaidizi wetu unaweza toka. Mungu anataka kukomboa wana wa Israeli. Imefika kiwango cha mama anauza mtoto yake, anachinja, anakula. Mwingine pia anakula. Hali imekuwa ngumu. Na Bwana anataka kuokoa hawa. Pale kulikuwa na watu wenye wako na mali. Kulikuwa na watu wenye wako na vitu mingi, wenye wamesoma, wenye wako na kila chochote. Lakini bado Bwana hawezi kuwatumia hawa. Bwana anaenda kwa wakoma. Kitu cha kwanza akawacha hao watu ili wasikilizane, kuongea. Na wakati umesha kuwa na milango ya kukaa chini ya kuongea, ndio maana Bwana anasema katika Isaya 1:18 ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote, hata kama uko na mzigo kiasi gani, hata kama uko na dhambi, dhambi yako ni kama damu. Bwana anatuahidi ya kwamba kuna nafasi ya kuongea kwa maisha ya binadamu. Na wakati umwezi kuongea, hakuna kitu inaweza kuongelea. Sasa hao wakoma wakaongea, wakasema tukikaa hapa tutakufa, sababu hali imekuwa mbaya. Tukienda pale jijini ndani huko mahali kuna mfalme, mahali kuna jamii wetu, mahali kuna kila kitu ambayo tunaitegemea, pale pia tutakufa, sababu ile pigo ambayo inatupiga hapa hata pale iko.
Hakuna mahali ni mazuri. Brothers and sisters, jana nilikuwa na chairman wa nini hii Catholic, tukashinda na yeye. Sasa akaanza kuniambia, sasa wengine wanasemanga ati oh, kanisa yetu pesa inatoka mingi, pesa ni nini? Nikasema sasa tukiwa anampigia wengine simu, mara hii nini, hii sadaka hii nini, hii kitu pastor padri anakunywanga, si ndio? Hiyo kitu jamii yao inatoa moja, service ni 4 na wako na jamii sijui 5 sijui 4 sijui. Sasa kila moja, kila Sunday wanatoa sijui 3,000 kwa kila service. Hii group anatoa, hii group anatoa. Aya, ingine wana waimbaji, mara group ya waimbaji inatakikana 60,000, mara group ya jamii yao inatakikana 150,000, mara group. Nikasema kumbe brother, hii mambo huduma haezi enda bila nini? Bila pesa. Na kuna wenye wanaelewa ya kwamba wakati hakuna pesa, ati sisi tunasema hii ya hiyo kanisa hapana. Hata ukienda Katoliki mambo iko hivyo. Hata ukienda kwa wale wanafanya kadundu kadundu kadundu, hali iko hivyo hivyo hivyo. Sababu ni wakati ambayo sasa anga inamulika tu hapo hivyo. Hapo ndio sasa mambo kila kitu iko. Sasa tusimame tu imara katika majaribu yeyote, hata kama kuna pigo aina gani, ujue ya kwamba kuna mwenye ukiwa unamtegemea na ukiwa unajaribu na roho yako yote, ukimtafuta yeye ndio anatoa njia ya kufanya nini, ya kuondoa katika hiyo jangwa. Hiyo ndio maana nilikuwa naleta hii mambo ya hii story ya hao wakoma. Nikasema Mungu haangalii wenye wanafanya kazi. Mungu hawaangalii wenye wanakuwa well off. Mungu hawaangalii wale wanatembea na maprado na nini kubwa kubwa. Na Mungu anaangalia mtu mwenye ameona kama hajiwezi, kama ni wewe. Au wakoma walisema semezana, wakaondoka, wakasema hatutaingia hapa, sababu hapa hata pale kwa mji pia kuna hii uharibifu. Na watu wengi wamesha toka nini mpaka wakasema eri afadhali waende jijini, ati jijini ndio sasa kuna mambo mingi. Jijini hapo town, hapo ndio sasa kuna uharibifu kubwa, sababu mambo mbaya yote ilitoka mtaani wakaenda zikapelekwa huko. Ukiwa umekaa hapo bila kumake step, pia utaangamia hapo. Hiyo ujumbe ikiingia ndani yako ya kwamba mahali popote ukikaa hapo hivyo bila kuchukua nafasi yako ya kung'ang'ana hata kutafuta huyo Mungu, utaharibikia tu hapo hapo hapo. Jaribu kung'ang'ana kutafuta huyo Mungu. Suluhisho yeyote ndani ya maisha ya binadamu itoke kwa huyo Mungu, na ukiwa unamtumainia Bwana atasimama nawe. Mimi kitu chenye ilikuwa inanifurahisha katika hiyo mafundisho ya kwamba hawa watu walisemezana, wakasikilizana, wakaanza hiyo kutembea. Wakasema hata kama Mungu hata kama ni kugumu kiasi gani, lazima tutaenda katika ile kwa wale Waaramu, jeshi ambayo ni maadui zetu. But walikuwa najua tukienda Kuna kitu ilikuwa ndani yao, wakasema tukienda wakituhurumia sawa, lakini wakiamua kutuangamiza pia tafanya nini? Sawa. Inamaanisha au watu walisikilizana kwa jambo moja. Wakati sasa ukiwa umeshakubali kutembea ukasema mimi ni mtu wa Amani Fellowship, mambo kama ni mbaya kuwa pale hapo ndani, mambo kama ni mazuri simama hapo. Njia kama hapo kuna vitu zingine mbele, kuwa hapo ndani. Inamaanisha umoja na kutembea kama mnaelewana kwa jambo moja itawapeleka mahali, na Mungu anataka umoja. Au wakoma walitembea kwa umoja, au wakoma walitembea kwa umoja wakiwa na imani moja. Kufika pale kwa roho yao vilivyo walikuwa wanaungana pamoja, Mungu akaingia ndani. Hebu kumbuka wale wakoma, ushaona vile wanatembea. Hii mkono ni kama ngumu, kone huku pia ni kama ngumu, wanatembea hivi. How comes Mungu anaweza kuweka hii? Au watu wenye hawezi hata kutembea hata kukanyaga chini hivi, ati sasa kutembea, unajua ni watu wenye wanatembea hivi juu hiyo mkono, hii mguu pia ni nini, iko na uchungu. Nao wakoma wakafanya sauti, miguu yao hiyo, miguu ya watu wanne inaweza kufukuza jeshi ya makaribu 200,000 na kitu. Inamaanisha ya kwamba mahali popote mkiwa mnatembea pamoja, mkiwa mnasikilizana pamoja, mkiwa mnawakilisha Mungu ndani katika kila mpangilio yenu, hata mtashtukia. Sababu siku hiyo hata kuna ilikuwa ushangao kwa kila moja, kwa Israeli mzima wakaifika pale. Na wakati Mungu alikuwa ametendea muujiza na hawa, jeshi ikakimbia, mali zote zikawachwa. Hapo Biblia inasema tu ati mali kama nini? Chakula. Haikuwa chakula peke yake. Miujiza ya Mungu ni mkali. Ilikuwa mali, hata manguo, hata kila kitu ambayo hao watu walikuwa nayo ilikuwa imebaki. Pesa ilikuwa imebaki, kila kitu, sababu hao watu kila mtu mmoja alikuwa anakimbilia nini? Maisha yake. Na Mungu hakuangalia nini? Hakuangalia wale wako na mali ili waokoe naye hao watu. Mungu akatumia wale wakoma, na kumbuka ni wanne, sio hata 10, sio hata 8, wanne peke yake. Vilivyo hao watu walikimbia, au watu wakasema hivi, wakasema, wakaanza tu kukula kwanza, sababu unajua mwili ya mtu ndio mtu anatangulia kutengeneza kwanza. Lakini walipokuwa wameshashiba, wakasema hii tunafanya ubaya, sababu hatukuzaliwa peke yetu, kuna wale ambayo tulikuwa tumezaliwa nayo, hata kama walitutenga bado ni ukoo yetu. Yule king hata kama hakuwa anashughulika na, bado ni king yetu. Pale kuna mabrothers wetu, pale kunaye masisters. Turudi tu ili huu ujumbe tuende tupeleke huko. Hiyo jumbe ilikuwa inamaanisha hao watu hawakuwa wanatembea kwa mwili vilivyo binadamu wanaona, ila hii kazi yote ilikuwa inatendekea kupitia Mungu. Kwa majaribu yeyote, kwa pigo yeyote, kwa njia yeyote ambayo watu wa Mungu wanaipitia.
Ati saa zingine hiyo njia yote ni wewe. Mungu ndio anatengeneza hiyo njia ikiwe rafu. Mungu ndiye anaweza kuweka kizuizi mbele zako. Mungu ndiye anaweza kuweka kitu ikiwe kitu kigumu ambayo watu wanaona kama haiwezekani. Lakini ukiwa umeingia katika roho yako ndani na useme, Bwana, najua ulikuwa unanijua. Wakati mimi hata nikionanga Mkristo yeyote akiwa anapitia katika jangwa lingine, hata kama nini anapigwa, hata kama anapigana, siwezi kumjaji. Sababu ukiwa unajua Biblia vizuri, ukiwa unajua unatafuna hata mambo ya Mungu, utajua ya kwamba huyu ni kama mtu mwenye alikuwa amesomea kuna degree na ameingia tena anataka kupewa tena ingine. Biblia inasema, unafikiria hiyo hali ilikuwa hali ya namna gani? Tangu uzaliwe usasikie njaa imekuja hapa hata Kenya, mpaka mama amechinja mtoto wake na wanaagana na mwingine. Fikiria tu, sisi wote ni wazazi. Huku ndio kuna wengine sio bado wangu. Mtoto wako huyo umechinja, mmeagana, ati tuchinje yangu leo. Na watu walikuwa watoto na watoto moja moja. Wacha tuchinje hii yangu leo, wakachinja. Mtoto analia mam, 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 na unaweka tu kisu kwa nini yake. Mimi nataka nyama. Mimi nataka nyama. Ha? Uboil huyo vizuri. Uchukue hata hii mkono yake urarue. Urarue, ushibe, uongeze maji, unasema hey, Mungu ni. Alafu tena kesho useme wacha sasa tuende kwa huyo mwingine. Hali hiyo bado haijawahi kukua Kenya hii. Hali hiyo haijawahi kukua. Na hakuna kitu mpya ambayo inaweza kutokea saa hii kama haikuweko kitambo. Na wakati kugumu ikiingia ndani, ujue hapo kuna majaribu kali. Hapo ndio sasa mahali sasa watu wengine watakemea, wengine watasimama hivi, wengine watafanya hivi. Na Mungu naye ni yule vilivyo unasikianga kama sun, kama jua imesimama pale. Mungu ananyamaza na Mungu anavumilia na Mungu anaangalia. Na vilivyo anasema mawazo yake sio kama za binadamu. Yeye afikirii vile sisi tunafikiria. Biblia inasema ukiwa unaamini kwa jambo lolote ambayo iko katika kila andiko, ukiwa unaamini na umeweka ndani ya roho yako, inakutendekea. Na kama hujaamini, hata kwa madhabahu yako, hata kama utaomba hapo 50 years, utakuwa tu hapo hivyo, sababu hujaamini na huwezi kuona miujiza yeyote, sababu Mungu ni Mungu ambayo anatumia roho, anatumia kitu ambayo umeweka ndani, iko ndani ambayo binadamu hawezi kuona. Atumii kitu yenye unaona na macho. Yenye unaona na macho unaweza kuona, inaona fanya hapo saa hiyo, na ukitoka pale inasahau nini? Inasahaulika. Kitu ambayo inaitwa imani. Ukiwa uko na imani, Bwana anakuvukisha. Ukiwa uko na imani, Bwana atakufanya nini? Atakupigania na atakuondoa. Wakati kama hiyo, au wakoma wakarudi. Biblia inasema wakati walirudi wakapeana hii habari. Njaa ilikuwa mingi. Na wakati hiyo mnabii Elisha aliwaonyesha watu ati kesho kama saa hii. Hapo hata saa hii mchungaji akisimama hapa ndani ya kanisa yote, Usifikiriage ati kila mmoja atakubali hata akitangaza hii kitu, hata akisema hivi. Si hata kwa Elisha kuna wenye walikuwa wamepinga. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa Elisha kuna wengine walikuwa wamepinga. Tena inasemekana ni jemedari mkuu. But mipangilio ya Mungu, hata kama yeye na ujemedari haezi fanya nini? Haezi kubinduka. Mungu haezi, Mungu sio binadamu. Ila tu Bwana alimnenea akasema ya kwamba wewe utaona na macho na utafanya nini? Hautaonja. Hivyo ndivyo hata mafundisho ya Mungu. Kunaye jambo ambayo Mungu anaweza kusimama nayo hapo kanisani na unaona inaenda kusaidia Yvonne na inaenda kusaidia mzee, na ikifika kwangu inapita, sababu mimi si kufanya nini, si kumkaribisha na hata si kuwa na imani katika hiyo mafundisho. Tujue Mungu wapendwa, hiyo ndio jambo cha muhimu katika maisha na katika safari hii ya wokovu yetu. Tujue Mungu na tujue kazi yake. Kama mahali popote tunakosea, turudi katika hiyo nyakati na tumuulize njia ili atuelekeze. Hata kama kuna jambo ikiingia ndani yetu, tusione kama ya kwamba dunia, kila dunia, nchi yote wanalia, sisi pia tulie tu kama hawa. Hapo hatuwezi kuwasaidiana. Sisi tumeshajua njia, tumeshajua mahali tunaelekea, tunashajua mahali vitu zetu huwa inatokea, tumeshaonyeshwa mahali siri ambayo imefichiwa wale wa dunia. Tuwe strong vilivyo. Kila mara tunafundishwa katika hii madhabahu ya kwamba tuwe na ujasiri. Ujasiri sio za nguvu na sio ujasiri ya kuonyeshana, ujasiri ya kwenda kuitisha. Hata kama unaenda kuitisha, kama unajua unaenda kupata, na unaenda kuitisha kwa njia ambayo inafaa, unaenda na miguu, magoti. Tuwe na ujasiri, sababu sisi tumeonyeshwa njia, tunajua siri ambayo watu wengi hawajui. Tusiende kama tunatafuta kama wengine, hapo hatutapata, hapo hatutapata. Na tujue mkono ya Mungu, hata wakati tunatafuta, Mungu anaweza kutumia miujiza yeyote. Mungu ambaye anaweza kuleta ngurumo kama ngurumo za radi, hata kwa maadui wenye wanataka kukupiga. Njia ambayo naona kama kuna haiwezekani, Mungu anaweza kupasua hata hiyo bahari ikuwe na njia. Ila tu tukiwa tunamjua huyo Mungu, hakuna chenye tutaogopa. Sisi kama Wakristo wenzangu, tuwe na imani katika hii wokovu wetu ambayo Yesu Kristo ameleta kwa maisha yetu. Tuwe na imani katika maombi yetu, sababu wakati unapopiga magoti yako unaomba, kumbuka ni wewe, hakuna mwingine uliwacha nyumbani. Siku ya leo, hata kama umewacha bwana nyumbani, hata kama umewacha mtoto mwingine, hata kama umewacha bibi, hata kama umewacha nini, kumbuka wewe ndio umepeleka hii mswada kwa Mungu, na kuwa na imani katika hiyo kila maombi ambayo umeweka. Ujue ya kwamba mwenye anakusikia ni yule ambayo alikuwa anasikia kama wamama wanang'ang'ania watoto. Yule mwenye alikuwa anaona kama mwingine anasema tuliagana tukule huyu, tukakula yake, na saa hii yake ameninyima. Huyu Mwenye anasikia hata siku ya leo ni yule mwenye hujui. Wakati ikifika ya kutafuta Mungu, usiweke mchezo wapendwa, na usiwe unapiga nakanaka. Mwingine alikuwa anasema anapiga nakanaka, ati sijui kama Mungu atafanya, sijui kama nini. Simama imara, sema uko na uwezo. Pigo yeyote ikikuja, Moses pamoja na Harun walikuwa wanaenda fanya nini? Hawakuwa wanaenda kwa wafalme wa jirani, hawakuwa wanaenda mahali fulani, walikuwa wanaanguka kifudifudi na walikuwa wanaanguka kwa ground, ambapo hata saa hii sisi Wakristo hatuwezi. Hebu saa hii sasa mwambie Mkristo apige mguu yake hapa chini, hapa sakafuni hapa. Tunaogopa hata hizi, tunaogopa ukiwa umefika, ukipata kama kiti chapanguzwa vizuri unaguza na mkono. Hawa watu walikuwa na anguka kifudifudi mbele za Bwana. Inamaanisha wakati ule walikuwa wanajiwachilia. Kuanguka kifudifudi ni kujiwachilia. Na wakati umejiwachilia, sio kujiwachilia ili uonekane, unajiwachilia mpaka na moyo wa ndani, na Bwana atakuondoa, Bwana atakusimamia, Bwana atakuongoza. Hata kama unastukia kiasi gani, utastukia Bwana anatumia njia yenye watu hawaamini. Kufika kwa bahari ya Shamu, watu walishangaa, wakasema sasa tutafuata wapi? Tutaelekea wapi? Njia gani ambayo tutaendea? Sisi tunaona tumeangamia. Wamama wameshika kichwa, wababa wameshika kichwa, vijana wanalia huyo oe oe, mpaka kila mtu wamechanganyikiwa. Na hapo ndiyo sasa sauti ya Bwana inatokea. Sisi kama church tuwache kuangalia huku na huku, tutazame Mungu peke yake, tutafakari msalaba wa Yesu, msalaba ambayo inaangaliwa na nini? Na moyo, sio msalaba ambayo inaangaliwa ukiwa unaona kama imewekwa ile kubwa. Tutafakari maisha yetu, tumweke maisha yetu ndani ya nini? Ndani ya msalaba wa Yesu, ili kila chochote ambayo Mungu amefanya, ametuahidi, tutapata hapo tukiwa na imani, na hapo tutasonga mbele. Kifo ikiingia, ingawa hakuna kitu chochote ambayo tunaweza fanya, hakuna jambo unaweza kwenda kumstaki. Mvua inaweza kunyesha town, kama jana nilinyeshewa town zaidi, lakini nikifika hapo baba dogo kumekauka kama saa hii, hakukuwa hata na dalili ya mvua. Na huko tumetoka kama kila mahali inanyeshwa. Nani anaweza kuenda kumstaki Mungu? Hivyo ndivyo hata maisha yako, usiende, usilalamike zaidi, usilalamike. Mambo ukiwa unataka bado hujapewa, usilalamike. Njia ambayo unaifuata hivi lakini unapata kama imefungwa, usilalamike. Muuliza huyo mwenye ako na uwezo wa kufanya nini? Kufungua hiyo njia. Muulize huyo mwenye ako na uwezo wa anaweza kukuponya. Muulize huyo mwenye ako na uwezo anaweza kutenda hata jambo, hata kwa wakoma, anatumia wakoma wanne kukomboa nchi mzima. Njia ni Yesu peke yake. Na ukiwa unashikilia huyo Yesu, pia utafanana na Yesu, utatembea kama Yesu, utaongea kama Yesu, mwenendo yako itaonyesha huyu ni Yesu. Lakini kama unasema wewe ni Yesu, lakini kutembea unatembea kama binadamu, hapo ndio sasa utakuwa kama wale wana wa Sekeo ambayo shetani anauliza, huyu Yesu tunamjua na Paulo tunamjua. Utakuwa kama Kijaluo wanasema kimirwa katika hiyo ufalme.
Sababu ukiangaliwa vizuri hautapatikana kama unajulikana. Sasa tutafakari maisha yetu na Yesu, tujue ya kwamba tukiwa tunataka Mungu huyo, tumtumainie na roho yetu yote, tusimame na yeye kwa kila jambo. Mambo ikiwa imepiga hata mwenzetu, tuingie hata kwa maombi. Maombi sio Sundays peke yake. Na church yenye watu haezi kumtafuta Mungu, hiyo sio church, hiyo ni chama. Bwana Yesu asifiwe. Chama ndio mahali watu wakikusanyika hivi, tunasema wacha tuwabariki, tubariki hii mkutano. Bwana asante, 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 na hiyo imeisha hapo. Tena watu watakutana tena next month. But church ni kama saa hii ambayo ukisikia dada yetu fulani ni mgonjwa, hata maombi yangu siku ya leo inakuwa hiyo mgonjwa. Bwana, umesema mkono yako sio fupi. Bwana ponya huyo. Bwana simama na huyo. Sababu wakati huyo jirani yako anaugua, hata wewe pia unaugua. Utaona kama uko lonely kiasi. Wakati mwenzako anapitia majaribu, wewe pia unapitia hiyo majaribu. Na hiyo ndio kazi ya church. Wakati Simoni Petero, kiongozi ya wale watume, alikuwa ameshikwa, na wakati hiyo Yakobo mwenyewe pia wenye walikuwa watumishi wa Mungu wa Yesu Kristo alikuwa amekatwa shingo. Kama church hawakuwa wamenyamaza, church walikuwa wanamlilia Mungu, na ndio maana walikuwa wamejificha hata juu ya ghorofa pale. Inamaanisha maana ya church ni umoja na kuombeane na kusimama na imani. Na imani hiyo, ukiwa unasimama na imani, Mungu hatakosa kuonekana mpaka kwa yule mtoto mdogo, mpaka hata kwa yule mwenye unaona hajiwezi. Njia ambayo imefungwa utastukia imefunguka. Wale wagonjwa ambayo wamefungiwa mali utastukia Mungu ameponya. Na sio kupona ati lazima aende huko kwa Pastor Ezekiel. Wewe ndio uko na kifunguo hiyo. Asanteni sana. Nimeongea hivyo kidogo, wacha niwache hapo. Nashukuru Mungu sababu mimi hiyo mafundisho ilikuwa nimekumbuka tu sababu.